Steven Desse Mukwala ni mmoja wa nyota 30 wa kikosi kipya cha Simba Sports Club wa msimu 2025-26, licha ya awali kuelezwa alikuwa tayari yupo katika hatua ya mwisho kupigwa bei Uarabuni kabla ya dili hilo kufa kabla ya kufungwa kwa dirisha la usajili la Tanzania usiku wa Septemba 7. Hata hivyo, vigogo wa klabu hiyo ya Uarabuni iliyokuwa ikimtaka kwa udi na uvumba striker huyo raia wa Uganda wamefichua kila kitu kilichokwamisha dili hilo alipozungumza na moja ya chombo cha habari. Ipo hivi: siku moja kabla kufungwa kwa dirisha la usajili, Al Ittihad ya Libya ilileta ofa kubwa ya kutaka kumnunua Mukwala aliyebakiza mkataba mwaka mmoja na wekundu hao wa Msimbazi. Hadi dirisha la usajili linafungwa Jumapili iliyopita, dili hilo lilikwama licha ya mabosi wa klabu hizo mbili kuzungumza na kukaribia kufikia makubaliano ya kufanya biashara hiyo. Hata hivyo, Al Ittihad imefunguka kupitia rais wa klabu hiyo Mohamed Ismail aliyekiambia moja ya chombo cha habari hapa nchini kuwa ni kweli walikuwa wanahitaji huduma, lakini muda ulikwamisha dili hilo. Ismail alisema baada ya kufanya mazungumzo na Simba, wekundu hao walikuwa tayari kumuuza mshambuliaji huyo, lakini walipata shida kupata mbadala wake kutokana na muda wa kufungwa kwa dirisha la usajili la Tanzania. Nikimnukuu, amesema, tulifanya mazungumzo kweli na Simba, tulikuwa na uhitaji wa kweli juu ya Mukwala, lakini kuna mambo yalikwamisha na kubwa ilikuwa ni swala la muda. Unajua huku kwetu Libya muda wa kusajili ulikuwa unatosha, lakini shida ilikuwa huko Tanzania. Wenzetu waliona muda hautoshi kuweza kutafuta mbadala wake, wakaomba masaa machache kutafuta mtu, lakini wakashindwa kukamilisha kwa wakati. Mwisho kunukuu. Aidha, Ismail aliongeza wanaendelea kufanya maboresho makubwa kikosi chao, kwani wana malengo ya kujenga timu imara, huku akiendelea kumwangalia Mukwala kwa muda wa mbele zaidi.